Kutoka Kericho tuelekee Makueni ambapo mradi wa kawi ya jua umezinduliwa katika hospitali ya rufaa ya Makueni, huku mpango huu ukitarajiwa kupunguza gharama ya umeme kwenye hospitali hiyo. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Shughuli nyingi kwenye hospitali ya rufaa ya Makueni huhitaji nishati, huku gharama kubwa ya umeme ikifanya serikali ya kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza kuanzisha mradi wa kutumia kawi kutokana na miale ya jua.
We are now handling bills of 1.1, 1.2 Kenya shillings per month in our facility. And this is even more impressive given that we have been operating in the month of June, July, where the radiation in terms of solarization, given that this is like our winter in this part of the country, is not as much as it would be in the subsequent months.
Mradi huu uliozinduliwa na Gavana Mutula Kilonzo Junior utakuwa unatoa kilowati zaidi ya 200.
Kuna siku nchi ilipata giza, blackout, national blackout, halafu mashini yetu generator haikuwa inafanya kazi. Sasa hebu jifikirie, kungekuwa mtu amewekwa kwa mashini, si angeenda? Tunataka tuhakikishe hata stima zikipoa na zimeenda blackout, kama kuna mtu ambaye yuko hospitali ambaye yuko hapa na hawezi kupoteza maisha.
In subsequent budgeting cycles, be able to roll out the same in other healthcare facilities across the county, guided by the energy plan that was already commissioned and done for the whole county. We know where solar is available as an alternative source of energy.
Tuko na project ya solarization ya county assembly. Budget yetu ya stima ni karibu 2 million pale bunge kwa mwaka mzima, na tuko na hela za kuweka hiyo solar. So with Strathmore University we are now going to copy from the executive as an assembly.
Wakati huo huo, Gavana Kilonzo ametaka serikali kuu kutopunguza mgao wa fedha kwa serikali za kaunti.
We hope that the new minister Mbadi, kwa sababu nimemsikiza kwa interview na akasema counties hazifai kukatwa pesa zozote. I hope Mbadi will make sure that counties don't lose.
Kwa jumla, mpango huu umegharimu kima cha shilingi milioni 26.
Mpango kama huu ni mojawapo ya njia za kupunguza uzalishaji wa gesi chafu pamoja na kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa. Steven Nzioka, KTN News, wote Makueni.
Na wito umetolewa kwa Wakenya kuwa